Natoka kwenye biashara ya kujiuza, hapa natoka kwenye baa, ndizo kazi zangu ninazofanya. Tena kusikia habari za Yesu wala sitaki nini, kanisa limeniharibu. Nikasema hii ni fursa ya kuanza kuhubiri tena. Nikaanza kuhubiri, sikuona hata mapaja wakati huo. Nikaanza kuhubiri, nikahubiri, nikahubiri, nikahubiri. Tumeshuka Mombasa, akasema narudi tena kwenye ubatizo. Akaenda kubatizwa, akamrudia Yesu. Wakati wa jioni ni wakati wa hatari. Usipoona fursa ya kujihusisha utapotea. Daudi hakuangamia. Daudi hakuanguka dhambini kwa sababu alikuwa sio Mkristo. Daudi alikuwa ni mcha Mungu, ila kwa sababu hakujihusisha, Daudi alianguka kwenye uzinzi. Sikiliza, una option moja. Ya kwanza ni kujihusisha, uwe salama mikononi mwa Mungu, ama usijihusishe. Hata kama uko ndani ya kanisa utaanguka. Ila Bwana ameandaa kazi, anasema ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Huyo atakayeitikia atakuwa salama mikononi mwa Mungu. Na hata hivyo jeshi la Bwana liko vitani, ushindi ni hakika. Haleluya!